Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea ndugu zangu katika hali ya kukumbushana. Sehemu yetu ya pili hii ndio tunaingia ndani ya kisomo chetu. Tumesema kisomo chetu kinaitwa uhatari wa shirki. Kumshirikisha Allah ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi zote duniani, tofauti na mwenye kuiba, tofauti na mzinifu, tofauti na muuaji. Shirki. Kwa hivyo ni dhambi kubwa sana, kubwa, namba moja, anatakiwa Muislamu ajiepushe. Tuanze na surati Tauba aya ya 112. Allah anatuambia, alafu hii aya ndio itatufungulia ndugu zangu, tusikie uzito wa shirki ni ukoje. Allah anasema ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma kana linabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah anatuambia haikuwa kwa mtume wala kwa waaminifu an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha watu ambao wamekufa hali ya kuwa wamemshirikisha Allah. Akifa ndugu yako kafia ndani ya shirki, hauna ruhusa kumwombea dua. Haikuwa kwa mtume na wale walioamini kuwaombea msamaha waliokufa hali ya kuwa wamemshirikisha Allah, wala ukanu uli qurba, japo wao wa ndugu zao wale wa karibu, awe baba awe mama awe kaka awe dada awe nani, ndugu wa karibu, maadama amekufa amemshirikisha Allah, hakuna ruhusa kumwombea dua. Tazama saa leo Waislamu tunavyoishi, kuna mtu tunajua wazi kwamba ni mfumo. Sisemi hapa, mimi nilikuwa nasema kule nyumbani eti eh. Amenifuata vizuri jamani? Mifano mimi natoa nyumbani, sio hapa. Tunajua wazi kwamba ni mfumo. Mpiga ramli, mcheza mizuka anakufa, na wakati mwingine usishangae jeneza unaleta msitini kusalia sala ya jeneza. Wallahi, eti tunapiga takbira ine, huyu huyu ambaye tuko na ushahidi wa wazi aje, lakini watu wakuwa hawaelewi shahada ni kitu gani, hawaelewi uzito wa shirki, wanachoma ni jambo la kawaida tu, jambo la kawaida. La wallah, Allah anasema haikuwa kwa mtume wala kwa wale waliomwamini Allah kuwaombea msamaha washirikina, japo ni ndugu zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kupambanukiwa kwamba hawa ni watu wa motoni. Amekufa hali ya kuwa ni mushrik, tunajua huyu mtu anaenda wapi? Motoni. Halafu anainua mikono rabbana. Hii aya ndugu zangu ina sababu. Iliteremka kwa sababu ya mzee anaitwa Abu Talib. Abu Talib, Abu Talib, sogeza mbele kidogo. Abu Talib alikuwa ni ami yake ya Mtume, ndugu wa baba yake na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu mzee alikataa Uislamu. Alikuwa ni mzee namba moja kupigania Uislamu, na sio nani? Sio Muislamu. Fahuwa hamil Islam, alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuuhami Uislamu. Warasidu al-a'zamu lid'awati al-islamiyya mundhu bidayati nuriha, na alikuwa ni mtu ambaye alijitoa kabisa yitanze mu kurwanira Uislamu, mwanzo kabisa wa Uislamu alikuwa anaupigania Uislamu.
Fahuwa alquwatu aldaribatu allati hamat alislama hinama habbat tughatu Quraishin liitfai nurillah, waliposimama wale vigogo katika mashirikina kutaka kuuzimisha nuru ya Uislamu, huyu mzee Abu Talib alisimama imara kumpigania mtume na kuupigania Uislamu, na yeye sio nani asengi bigirwamana, anaabudu masanamu, lakini anaupigania Uislamu. Alipambana kiasi cha hali ya juu katika kupigania dini hii ya Allah tabaraka wa taala, mpaka huyu mzee, ndugu zangu, utashangaa, ilifikia wakati washirikina wakaona kwamba wameshindwa kabisa namna ya kumwelewesha huyu mzee ili amuache mtume. Watu wanashangaa, mbona wewe tunaabudu vitu vimoja, kwa nini unampigania huyo kijana? Kwa nini unatetea hii dini? Mzee yeye alikuwa anachukua ni mtoto wa ndugu yake. Unajua tena undugu eti sio tunakuaga hivyo. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu, siwezi nikamwacha. Baba yake alikufa hakumuona, mimi ndo nimemlea, siwezi nikamwacha. Mzee anapambana kabisa. Ikafikia sawa, akafanyaje washirikina? Wakamleta kijana alikuwa anaitwa Ammara. Alikuwa ni kijana mzuri katika mji wa Maka, watu wote wanapigia mfano, mzuri wa kupendeza. Wakaja naye mpaka kwa Abu Talib. Unajua ndugu zangu, kila siku washirikina ababangikanya Allah, kwa Kiswahili tunasema akili zao hazina akili, akili zao hazina akili, ubwenge bwabo nta bwenge bufise. Nakupa cho Kirundi hicho, sikitafuti mkamusi hicho, hicho za Buyenzi hicho. Akili zao hazina akili. Wanaleta mtoto wao, wakaja naye mpaka kwa Abu Talib, wakamwambia mzee Abu Talib hivi, mchukue huyu kijana, unajua ni kijana mzuri Maka nzima, tunamkupa. Akauliza, alafu iwaje? Wakaambia na wewe tupe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Akawauliza, huyu wa kwenu mnanipa nifanyaje? Akasema tunamkupa huyu wa kwako, nenda umlee. Akawauliza, na huyu Muhammad ni wape mumfanye? Akasema tunaenda kumuua. Wewe unasikia watu wana akili? Yaani mtu akuletee mtoto wake akwambie chukua mtoto wangu umlee, nipe wa kwako nikamuue. Wewe unasikia na akili kweli? Swaha Abu Talib bihim, mzee alipiga kelele akawaambia, mwe akili zenu zimekwenda wapi? Mnanipa mtoto wenu ili nikamlee, gharama zake zio kwangu mimi, nimvike, nimlishe na kila kitu, alafu mimi nikupeni wa kwangu mwende mkafanye nini? Mkamuue. Mwe mnaona akili zenu kweli ziko iko? Fawalladhi nafsi biyadihi, akaapa mzee, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau ataitumuni la alama kulla, acha hata mkinipa dunia nzima, lamastabdaltuhu, siwezi nikambadili mtoto wangu niwape mweye mwende mkamwafu mwe mnipe wa kwenu nani, haiwezekani. Ilaikum anni, tokeni mbele yangu. Akawafukuza mzee. Na wao walikuja wanajivuna, wanajua ni mwenzao, wanaabudu masanamu, lakini mzee akawa amewakatalia, akawaambia tokeni mbele yangu, wala tukallimuni, wala msinisemeshe chochote, wa illa alautu ruusakum bisuyufi, tena nawaambisheni ukweli, mkiendelea mkabaki mbele yangu nitarusha vichwa vyenu, nitavirusha kwa upanga, nitawakatakata. Anasema hivyo na yeye anaabudu nini? Masanamu. Baada ya Makureshi kuzidiwa, ajmaa tughatu waruasau minhum ala i'tiqali nabiyi sallallahu alaihi wasallam wa sairi bani Hashim wa bani al-Muttalib. Makureshi wakachukua hasira sasa, wakaamua kuwafanya embargo, kumfanyia embargo mtume na kabila la Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Wakasemaje?
Wakaamua ya kwamba hawa watu tutawafukuza, tutawapeleka milimani, tuwafungie sehemu. Wakaandika karatasi, na walikuwa Makureishi wanaheshimu ile Alkaaba. Kwa nini walikuwa ni heshimu na wenyewe wanaabudu masanamu? Kwa kuwa walikuwa wanajua kwamba asili yake ile jiwe limetoka wapi? Kwa Allah, na wanajua historia kwamba inasema Ibrahimu alipitaga hapa. Wakawa na hiyo heshima, wakaamua sasa kumhamisha Mtume na mke wake Bibi Khadija na familia nzima ya Banu Hashim, kabila nzima ya Banu Hashim, wote kuwahamisha, kuwapeleka milimani. Wahabsihim fi shabi Abi Talib khariju Makka, wawafungia huko nje ya mji wa Makka. Wakatabu fihim sahifa, wakaandika karatasi, na hichi ndio kwa kiapo, wanakuwa kama vile wameapa, ni kiapo, wanakuwa kama vile wameapa washirikina. Wakaandika hiyo karatasi, waalaquha fi jawfi alkaaba, wakenda wakaiweka ndani mle mwa Alkaaba, kile kijiwe kikubwa, kile nani kikubwa, kile kijengo kikubwa, wakaiweka. Walikuwa wakichukua kitu cha heshima wanaweka mle juu, wanajua hakuna mtu anaweza akasogelea pale. Hauwezi ukaamini Makuraishi, ilikuwa lile jengo likibomoka, wakitaka kulijenga wanaambizana, mwenyewe anajua kwamba ana hela ya haramu asileti hapa. Wallahi, mwenye anajua kwamba ana hela aliipata kwa kuua, kwa wizi, kwa nini? Mwenye iko na hela ya halali, hii ni nafasi ya baraka, wanapaheshimu. Sasa wakachukua karatasi wakaiweka, pameandikwa nini? Jambo la kwanza, hirmanuhum min almawadi alghadhaiya. Cha kwanza, wale tunaweka kule kwenye mlima hawana ruhusa ya kupelekewa chakula. Naambilisheni ukweli hapa, wanataka wapone au wafe? Hiyo ni kuwaua kwa njaa. Adamu lkhuruji minhu. Jambo la pili, wameandika ile karatasi, mwenye ataenda kule hakuna ruhusa ya kutoka etiende nafasi yoyote, watabaki pale pale tu. Adamu zawaji minhum. Jambo la tatu, hata mwenye kijana mwenye yuko huko akiona binti kule hakuna kwenda kumuoa, wala kijana mwenye yuko kule hana ruhusa ya kuja kuoa huku, kila watu fasi yao. Jambo la nne, manu isalil mai lahum, chungeni Allah Allah, wasiwapelekee maji kule, hata maji ya kunywa wanachunga. Jambo lingine, manu isalil firashi lahum, chungeni msiwapelekee hata mrago, walale chini milimani huko. Yaani ilikuwa ni programu ya kuangamiza hiyo kabila kabisa na mtume afe. Jambo lingine waliokubaliana, adamu fakki lhisari anhum illa an yusallimu lahum nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakuna kuvunja huyo mkataba mpaka familia ya Banu Hashim wakubali kumchukua mtume wao wenyewe kwa mikono yao, wamlete wawakabidhi washirikina, bana, mwendeni mkamuue, tusije kufa sisi wote. Mnasikiliza vizuri ya mambo ndugu zangu. Jambo la mwisho, iqamatu haris ala babi shabi limani kulli ma yuhawil alharaba minhum, yani kuweka zamu wakuwa wanachunga kule asitoroke hata mtu hata mmoja. Yani wanajua tu njaa ikishawapiga Abu Talib atashindwa, anamwambia jamani, njooni mumchukue nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi tupone. Lakini wallahi Abu Talib alikubali kufa na njaa pamoja na mtoto wa ndugu yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikubali kupigwa na kiu, alikubali kulala chini, alikubali kudhalilika, lakini akawa tayari sema siwezi kukubali kumwacha mtoto wa ndugu yangu. Fundisha, mimi sikufuati, lakini fundisha. Kuna mtu mshakasikia shapigania Uislamu kiasi hicho wakati wetu? Yuko msisi Waislamu, sisi wenyewe tu Muislamu hapa, mtu unaishi maisha mazima haujawa na programu ya Uislamu hata moja. Na niruhusu nitoboe siri.
Ona maajabu hapa. Nani kati yetu katika programu zake anaandikaga pembeni, huu mwisho wa mwezi mimi au nikivuna programu yangu ya Uislamu ni hii? Wako eh? Programu yake rasmi ni wachache kama wapo, ndugu zangu. Nani mwenye mwisho wa mwezi akipokea mshahara anajua fungu la Uislamu ni hili? Ni wachache, bali kila mtu anapigania tumbo lake na familia yake, sio Uislamu. Lakini msikilize, Abu Talib yuko tayari kulala chini, yuko tayari kushinda njaa, yuko tayari kufa kiu, yuko tayari kudhalilika. Alikuwa ni mtu kiongozi, lakini amepigwa embargo, anabakia sehemu moja hivi. Siku moja mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akamwita Abu Talib baada ya miaka akamwambia, mzee wangu, Allah naye mwabudu amenaambia hivi, ule mkataba wameandika yale mambo, ametuma mchwa umuskwa ule bududu nani ametuma ule mchwa bukanda bumekula ile karatasi, bumekula namba 1 mpaka namba 7, bumeacha tu pale bismillahir rahmanir rahim. Makuresha akasema taka uongo. Mzee akamuuliza Mtume, haya mambo nikawaambiwa Kureishi kweli? Ni kweli mtoto wangu, nisendi kuwaambia kule ya karatasi iko sawa sawa, tutaaibika hapa. Tunakamwambia nenda uambie, kwa kuwa alikuwa anamkubali kwamba huyu ni mtume wa nani? Wa Allah, lakini amekataa kutoa shahada. Akawafuata Makureshi akawaambia, inna ibna akhi akhbarani anna Allah tabaraka wa taala arsala ala sahifatikum al-aradata faakalat ma fiha min qati'ati rahim wa dhulmin wa tarakat isma Allahi tabaraka wa taala. Akaambia, mtoto wa ndugu yangu amenaambia na mimi naamini maneno yake kwamba Allah Mola wake aliyemtuma ametuma mchwa umekula ile mkataba wote, umetafuna, wameacha tu jina la Allah pekee. Mkitaka mwende mtizame. Lakini mzee anasema na kuroho kidogo eh? Sasa wakienda wakakutana kule, jamani, karatasi mimi sitaibika. Akaambia fadhiruha, mwendeni muilete ushahidi. Fa in kana sadiqan alimtum annakum dhalimuna lana qati'una liarhamina, mwendeni mkailete, mkikutana ni kweli, itaonekana wazi kwamba nyinyi mmetudhulumu sisi, mmekata undugu, mmetutesa bure bila hamna haki. Kisha akaongeza neno wa in kana kadhiba, na akiwa ni mongo, alimna annakum ala haqqin, leo nitajua kwamba mwendo upo katika ukweli, wa inna ala batil, sisi tutakuwa katika batil. Makureshi wakatizamana, ile fasi tumeficha, hakuna kitu kinasogelea. Kitu gani kinaweza kuwa kimekwenda pale? Jambo gani linaweza kuwa limetendeka? Wakaandaa delegation, wakachaguana, jamani, tunatafuta wale watu wenye tunaamini abizegwa juu tusitumi watu kumbe nawafanana Muhammad, wakaichana, alafu waje watuambie. Wakachaguana, tazama mzee fulani na weye na weye, haya mwendeni, tubaki hapa. Delegation ikenda mpaka katika mji wa Maka katikati, wakaingiza mkono, ndugu zangu, papasha papasha kipande, wanachomoa hivi, imebaki tu jina la Allah. Mkataba wote umeliwa na mchwa wote. Wakarudi mpaka kule, e bana, yale yenye Muhammad alisema ni kweli. Kenye kamebaki ni haka. Hili jambo lilikuwa linatosha watu waslimu, lakini roho zikishamili kwenye ushirikina sio nyepesi. Hata yule babu yake Abu Talib ilikuwa ni jambo la kumpa nguvu atoe shahada, lakini mpaka hivyo alikataa kutoa shahada.
Sasa sikiliza hadithi, akhraja Shaykhani wa ghairuhuma, Bukhari na Muslim. Huyo an Musayyib ibn Hazn qala, anatuambia huyu mmoja katika salafu saleh, lamma hadarat Aba Talib alwafa, kifo kilipomfikia Abu Talib sasa, dakhala alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa indahu Abu Jahl wa Abdullah ibn Umayya ibn Abi Umayya. Alipotaka kufa sasa, mzee yuko tabani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwenye mzee yuko, akakutana pana makafiri vigogo wawili. Abu Jahal huwa alikuwa ni kafiri mkubwa, anamchukia mtume kupita kiasi, pamoja na Abdullah ibn Abi Umayya ndio alikuwa karibu ya mzee. Na hii inatufundisha ndugu zangu, tukimuona ndugu yetu Muislamu amezidiwa, hali imekuwa ni nzito, labda yuko mdaika za mwisho, msitoki karibu yake mwe wote, pawe watu karibu wazuri, wao wanamkumbusha shahada, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili na yeye kibidi kufa afe amelisema hilo neno. Juu Rasul amesema atakaye kufa neno lake la mwisho likawa ni hilo, huyo anaingia katika nini? Katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tuchunge sana, unaweza mkabwacha ndugu yenu hapo akatembelewa na Wagalatia Wakristo, wanafika pale wanaona Bwana Yesu, ho Bwana Yesu, na yeye kutokana na hali iko yemo akatamka hivyo akafa hivyo. Ndio maana tuwe makini sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaitumia hii fursa, kaona baba yake ameshakuwa mahali nzito, na kilichochangia mzee kuumwa na kufa ile ambargonya alikuwa yeye kulala chini, kula vibaya, kunywa vibaya, ilichangia kudhoofisha afya yake. Rasul akamsogelea akawakuta hao makafiri wa vigogo wako pale, mtume akujali. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ay ammi. Mtume akamsogelea akamwambia, e baba, ndugu wa baba yangu, ewe ndugu wa baba yangu, qul la ilaha illa Allah uhaju laka biha inda Allah. Baba, sema la ilaha illa Allah, basi nitakutetea kwalo mbele ya Allah. Sema tu ile neno limoja. Yani wana mtume atakumwambia sema Muhammadu Rasulullah. Mnajua kwa nini? Nile mnasema nyi wa Faransa, nul n'est prophète dans son pays. Kila mtu kwao, watu wakage wanamchukua hawampagi ile heshima sawa sawa. Tunaona shehe hapa hapa kwenu hapa, mnajimuoneana wa kawaida, tunakaa tunaandaa vikorane, anakujaga naye kule, akifika kule anapokelewa, sio mchezo. Lakini huko sasa, sile mtoto Mungu akanaga. Mimi nakumbuka mzee mmoja siku moja alinisimamishaga barabarani, akanitizama, akaniambia, wewe kijana, hivi wewe unaweza kanitolea mi aya wewe? Ananiuliza, wewe unaweza kanitolea aya mimi? Nikashangaa, kwa nini mzee wangu? Wewe siku mama yako anaenda kukuzaa, yani siku mama anaenda kunizaa mimi, alikuaga eko, akanionyesha kidole hivi iko na alama ukucha ulikatika. Eti tuko tunamnyanyua mama yako tunamuingiza mgari, hali imeshakuwa ni nzito, wakafunga mlango mbio mbio wakanibana hapa, niliumia kwa ajili ya mimba yako we. Leo unaweza kunisomea aya na hadithi we? Eti hiyo ndio sababu mimi siwezi nikamsomea aya na hadithi. Kwa juu wakati wanaenda kunizaa alifanya nini? Aliviona. Sasa kwenu mara nyingi watu hawakupagi ile daraja, hawakuthamanishi sawa sawa. Sasa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anamwambia baba yake, baba, sema la ilaha illa Allah. Hakumwambia na Muhammadu Rasulullah, acha basi hilo, sema tu basi la ilaha illa Allah, ili nipate namna nikuteteye mbele ya Allah. Yani kama kwamba Mtume anamwambia umeupigania Uislamu sana, umeutetea. Walikuwa wanakuja washirikina huko, wanakuja na mipanga, Mtume anakimbia anaingia ndani, mzee Abu Talib anatoka na mpanga, anasema mbele ya mlango, anawaambia mwenye anataka kifo asogee hapa, mwenye akitia mgogo mimi nitamuua, siwezi nikakubali mwache mchukue mtoto wa ndugu yangu. Alimpigania Mtume kwa hali na mali mzee, lakini wakati anataka kufa Mtume anamwambia sema la ilaha illa Allah. Faqala Abu Jahal, pale pale Abu Jahal akasema kumwambia Abu Talib, anaona mzee anataka kusema. Faqala Abu Jahal, ya Aba Talib atarghabu an millati Abdul Muttalib, we ya Abu Talib, Yaani leo kwa ajili ya maneno yako watoto kenyewe mlizaa mkalea, unataka kuacha dini ya baba yako Abdul Muttalib, unataka kuacha dini ya baba yako. Wakamtia maneno mpaka mzee akakataa kusema nini? Shahada. Faqala Abu Talib akhira ma kallamahum, neno lake la mwisho aliyowasemesha akasema, ala millati Abdul Muttalib, mimi nakubali nife kwenye mila ya baba yangu Abdul Muttalib, yani ya kuabudu masanamu. Akafa hali ya kuwa ni mushrik, pamoja na jitihada zote zenye alifanya. Hapo Mtume aliumia sana, Mtume alinyongeka sana, Mtume alihuzunika. Anaona jitihada zenye huyu mzee kafanya kwa kupigania Uislamu, lakini amekufa hana shahada. Mtume akasema, la astaghfiranna laka ma lam unha an dhalik, hata hivyo mzee wangu umekufa au kutoa shahada, lakini mimi nitakuombea msamaha, labda Allah nikataze. Akaazimia atamwombea nini? Msamaha. Ndio ikateremka ile aya tulianza, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waaminifu kuwaombea msamaha watu ambao wamekufa katika shirki, baada ya kupambanuliwa kwamba hawa wamekufa ni watu wa motoni, hakuna hiyo ruhusa. Yani Allah akamkataza Mtume kumwombea msamaha Abu Talib na jitihada zote zenye mzee alifanya. Lakini jamani, mnaona uzito wa shirki? Huyu mzee tungesema basi bana, wangefanya taka takhfifu kadogo, wangemsamehe. Unaona bana alipigania nini? Si ndio zitakuwa hoja zetu sisi tunaletaga. Bana shehe bana oroshe bintu shehe bana, chukua basi kwa urahisi bana. Unaona huyu bana alikuwa anatoa hela kwa msikiti, alikuwa anamlipa sijui mwalimu, alikuwa anafanya sijui hivi na nini. Hakuna hiyo vitu. Allah anamkataza Mtume hata kumwombea msamaha. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa shirki ni balaa. Nini maana ya shirki? Taswiyatu ghairi llahi billahi, ni kumsawazisha, kumfanya sawasawa asiyekuwa Allah, ukamlinganisha na nani? Na Allah, katika mambo yale ambayo yanamhusu Allah. Ukifungua huyo mlango umekwenda na maji. Ndiye maana katakumalizia darsa letu, mambo yanaonyesha kwamba shirki ni mbaya zaidi kuliko dhambi zote. Ashirku al-akbaru muhbitu li jamii al-amal, mtu akifanya dhambi kubwa inaporomosha matendo yote, kama vile guterekera kwa lugha yetu ya Kirundi, si viko hivyo jamani? Yaani watu ile kutambikia, wanajenga kanyumba pale, kuna bakurambere, wanajenga kanyumba kadogo pale, hapa ni wababu na mababu, watu wanaenda pale wanaweka majani, wanaweka vyakula muungo. Haya mambo haya yanaweza kamtoa mtu ndani ya nini? Ya Uislamu. Lakini akiyafanya, sisi hatusemi kwamba moja kwa moja ni mushriki, hatusemi kwamba ametoka Muislamu. Tunamsogelea, tunamkumbusha kwamba hayo unayofanya ni makosa. Akipinga akaendelea, huyu sio nani? Sio Muislamu, sio Muislamu, kwa kuwa amemsawazisha Allah na kitu kingine. Allah akasema walaqad uhiya ilaika, anamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam maneno mazito, surati Zumar aya 65, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Ewe Nabii Muhammad, tulikufunulia wahi wewe na wale waliokuwa kabla yako, tuliwafunulia aje? Ukithubutu kunishirikisha, Allah ndo anamwambia Mtume, ukipima kunishirikisha, la yahbatanna amaluka, bila shaka Allah anaapa, bila shaka matendo yako yote yataporomoka. Ndo hatari na ubaya wa shirki. Mtu akifanya shirki, sio kwamba matendo yake tu hayakubaliwi, na Uislamu wake wote haufanyi nini? Haukubaliki.
La yahbatanna amaluk, matendo yako yote kuanzia ya mwanzo mpaka Uislamu wako vyote vitabatilika. Wala takunanna, Allah anazidi kuapa, na bila shaka utajikuta miongoni mwa watu ambao waliopata hasara. Shirki ni wangapi leo mpaka leo bado barachaterekera? Tunao Waislamu wako na bundaro na manyumba uwani, kanyumba wako pale, anakwenda pale anaongea kama mwenyewe anaongea na nani. Allahu akbar! Mimi nakumbuka nyumbani tungali wadogo, baba na mama walikuwa wanaweka pale kanyumba, wanachukua ungo, wanachukua nyama, wanaweka minofu pale, wanawapa watu wa babu zetu. Mimi napita pita pale, unajua utoto tena ni hatari, napita pale pia kadisho na nyama zingaliki pale, nazishughulikia. Jo, mara ya kwanza niliziacha paka ikazila. Nasikia paka siku napiga sana, turi nyingine mimi nitazila. Mbona babu hakujaga pale? Mbona wakurambere ngo nini nini ngo ni vyiwanyu? Hakuna hicho kitu. Sheitani ni huyu umoja tu. Wanaodanganyaga watu eti ngo ya matatizo ni mashetani ya kwenu. Ya kwenu ya wapi? Wewe mjango, hakuna hicho. Sheitani ni huyu. Anatumika na watu kutokana na jinsi walivyo. Nakupa mfano. Aliwatazama Wakongomani wakitaka kucheza ni vurugu. Binaenda akawaletea vitu vya hivyo hivyo. Pana mizuka inaitwa mizuka ya Kiluba, wale wanavaa manyoa mkichwa huko. Wanapiga ngoma, wanasara na nini? Mila zao ni hivyo, anakwenda nao hivyo hivyo. Akawatazama Waislamu, kaona la, akawaletea mizuka inaitwa eti mizuka ya kiungwana. Yaani ndio mizuka ya heshima. Wanavaa kanzu nyeupe na suruali nyeupe, hawavai manyoa, wanavaa na bilemba, hawana taa haya. Na wanaimba shahada la ilaha illa Allah, la ilaha, wanapiga na ngoma hapo. Yaani anajua kwamba hao ni wanani? Waislamu. Anawaletea wenye kufanana na nini? Na Uislamu. Ni ule ule shetani, ule ule. Akawatazama Warundi, akaona Warundi hata wa kucheza wanacheza polepole, wanacheza lante lante. Akawaletea mashtari anaitwa biaga. Biaga mrabizi. Wazee si mnavijua hiyo vitu. Wanapiga piga kwenye mtungi dum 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 dum, wanacheza pole pole. Juu ndo mila. Anakuja nao hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Akawatazama wazungu akaona hivi vyote hawakubali. Mzungu taambia vya kuchezea hivyo. Akubali. Akawaletea kitu kinaitwa talisman. Anavaa pete, mashtani yake yamo ndani ya nini? Ndani ya pete. Anavaa sheni, mashtani yake yamo ndani ya nini? Ndani ya sheni. Yaani hivi inaenda sawa sawa na gisi wenyewe wanajiheshimu heshimu na nini? Anaenda hivyo hivyo. Ndio maana tuamke ndugu zangu, tuamke. Leo mtu anaenda hapo sema naenda kurambeleo nitizamie na nini? Pako mtu mmoja pale escroc gentil bandit anakuwa hela za watu. Naleta mfano, nichukue shuka, naambia kijana mmoja shika hapa na mwingine hapa, mimi niko huko. Mtu anakuja sema mimi nakuja shehe unitizamie, mimi mashtani naona ni hatari, naona mambo ni magumu. Haya mimi naikaa huko sasa, napandisha majini. Yeye anione, sipana shuka hapa. Wewe uko na mashetani mengi sana. Wewe uko na mashetani mengi. Sasa ni kweli baba, ni kweli. Yaani kuna watu ni vijuju vidasanzu. Mashoti mashoti kabisa. Sasa ona mfano, ili ni kule hela. Nakwambia haya. Ona ya kwanza amefika. Sisi tumekuja ndio hivyo tena, kwa hiyo ndugu zangu mnavyosema ayavuye hehe. Iyo mvugo ni ya hehe. Muri Tanzania. Uongo kweli? Sasa nimesikia mwenye inasema Kiswahili cha Tanzania. Ile limekwenda. Haya, la pili linakuja. Oh. Balikuya tukakwenda kule bikaendeka hivi badimu nasema haye. Hicho ni Kiswahili cha wapi? Kongo. Hiyo na hiyo shetani imetoka wapi hiyo? Kongo. La pili hilo. Ala la kabala, la tatu linakuja. Dorese mrabonese makuruse, ile imetoka wapi? Rwanda hilo. Haya panakuja lingine. Et en tout cas vraiment moi je suis ici comme vous voyez, ile limetoka wapi? Ufaransa.
Panakuta lingine, hey, yes, I'm coming, I'm here, like you say na nini. Ile limetoka wapi? Kumbe ni mimi huyu huyu nageuza nini lugha tu. Watu wanaliwa hela kwa ujinga, kwa ujinga kabisa. Nimeasikia mimi mwenyewe kweli, lingine nimetoka mpaka Amerika, ninasema Kiingereza kirofa weye, imetoka Amerika wapi? Kwa hivyo tuamke, ukiingia kwenye shirki kubwa inabatilisha Uislamu wako, na ndiyo maana katika kuonyesha ubaya wa shirki, anna man mata ala shirki, mwenye atakaye kufa hali ya kuwa amefanya dhambi ya kumshirikisha Allah, huyo ni mukhalladun fi nari jahannam, ataingia motoni milele na milele. Unaona hatari ya shirki. Pana jambo hapa ndugu zangu lazima niliseme, kwa kuwa ndio imani yetu sisi, ni manhaj ahlus sunna wal jamaa, manhaj salaf. Tunafundishwa na Qur'ani na sunna ya kwamba mtu akifa amefanya dhambi zingine, lakini hakufanya dhambi ya shirki, hatobakia motoni milele na milele. Hakika mmelisikia ile neno, mtu amekufa amefanya, sisi binadamu, amefanya dhambi zingine, ataadhibiwa miaka na miaka, lakini hatoishi motoni kwa ajili ya nini? Shahada la ilaha illa Allah, hawezi kubaki motoni milele. Lakini akifa amefanya dhambi ya shirki, huyo tunahewa ni motoni milele. Yani hata kama ni Muislamu mwenye anasali, amejenga misikiti, amejenga masomo, ameenda hija, anasoma, lakini maadama akorera muri shiriki kubangikanya Allah, bado angali katika ushirikina, huyo akifa hivyo ni motoni milele na milele. Ni wangapi leo upande wa kina mama unawakuta eti wako wanatafuta dawa za mapenzi? Siseme hawa huko wanajitahidi, mimi nasema wale wa kule eti eh? Hey. Dawa za mapenzi, eti mume wake au mbele kama vile mfano wa kondoo, asiinui kichwa, kila chenye atasema yeye akubali tu, anaenda kutafuta dawa za mapenzi. Kafungua mlango wa kumshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Tayari wamekwenda na maji, wamekwenda na maji ndugu zangu. Allah anasemaje? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika atakayemshirikisha Allah, Allah harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemuharamishia kuingia ndani ya pepo. Wa ma'wahu nar wama lidhalimina min ansar, na mafikio yake itakuwa ni ndani ya moto, na madhalim hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru. Yote inaonyesha ubaya na uzito wa kumshirikisha Allahu tabaraka wa taala. Ndiyo maana ndugu zangu, shirki katika kuonyesha ubaya wake ni kwamba akifa mtu ni mushriki, ni basi tu Uislamu wetu unaenda kiaina aina tu, hairuhusiwi kumzika kwenye makaburi ya Waislamu. Mtu tunamjua ni mfumu, amekufa mufumu wake. Tunamjua ni mcheza mizuka, amekufa anacheza mizuka. Tunamjua alikuwa anaterekera, anatambikia, amekufa anatambikia kutubia. Hao wote wenye dawa za bahati, wenye dawa za mvuto, wenye dawa za biashara, wanaume hao, anaweza eti dawa ya bahati anaweka chini, sijui. Yaani kuna watu ndugu zangu wanasahau kwamba riziki inatoka kwa nani? Kwa Allah. Hao wote ilikuwa tumewanasia wataki, wakifa hatufai kuwazika kwenye makaburi ya Waislamu. Na sio hayo tu, wala hairuhusiwi kuwazika kwa makaburi ya Wakristo. Sio vizuri hichi kitu, hukumu yake haturuhusiwi kumzika makaburi ya Waislamu wala makaburi ya Wakristo. Huyu ni kumpeleka makaburi ya wapagani. Tunaenda Mubugaragwa, mdesert, jangwani huko, tunachimba shimo, tunatupa huyo mzoga, hakuna kumsalia. Wallahi watu wanajaa, wanapiga takbira ine mbele ya mtu mushriki. Alikufa anavaa herizi, Hatuna Waislamu wako hivyo? Hatuna, hawapo. Mwashavu ye, naona mmesirika mweye. Wapo hao wenye kuvaa herizi, ibiheko, wengine wamevaa mkiunoni maherizi. Tunao Waislamu wana mazindiko, wamezindika pale uchupa, wanazika pale mbele ya mlango. Kuna wengine wamewachanja chale hapa, chale eti za kuwakinga, sio chale zile za dawa wanachanga wanaweka dawa hivi, chale eti za kumkinga. Allah yuko wapi? Wewe unakingwa na nani? Na umachupa na nini? Allah yuko wapi? Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu uko wazi kabisa, na ndio maana mwa hichi kisomo hatufanyagi lele mama, hatubembelezani, tunaambizana ukweli, kwa kuwa mtu akifa amefanya dhambi ya shirki. Kama mkosi ungekuwaga, tungesema huyu mtu ana mkosi, lakini mkosi hauwagi, na hicho ni kingine kisomo. Kwa Kirundi naitwaje? Umukoshi, umwaku. Mkoshi ni nini? Umukoshi ni iki? Umwaku ni iki? Mbona mlikuwa mrahungi? Shaka isigo, nataka nipe tafsiri. Sema hata Mkirundi hamna shida. Ni vitu vibaya vyenye kumfuata mtu, ndio mkosi eh? Kwa hivyo wewe ukikwaa ni kizuri ni kibaya, una mkosi eh? Kitu kibaya eti vitu vibaya kuwafuata watu. Ndio maana ndugu zangu, dini yetu iko wazi. Pana maneno tulirisi, lakini Muislamu ni maneno ya washirikina. Neno mkosi, neno bahati, hakuna hivi vitu. Kila kinachomsibu mwanadamu ni mipango ya nani? Ya Allah. Hakuna eti Allah ndo amepanga. Katika nguzo za imani, inkingi zo kwemera, nguzo sita za imani, miongoni mwa hizo nguzo wa antumina bil qadar, ni kuamini igena ja Allah tabaraka wa taala, kuamini makadara ya Allah, khairihi wa sharrihi, kheri na shari vyote ni programu za nani? Za mkosi uko wapi? Mkosi uko wapi? Bahati iko wapi? Ni alokupata lizuri, sio kwamba tu una kichwa kizuri. Waswahili hao eti ana kichwa kizuri, yani hana kabongoshoe. Haya maneno ya majabu ajabu, eti ana kichwa kizuri, ndio kikwaje? Lenye kupata lizuri ni Allah ndo kafanya nini? Ametaka. Na libaya lenye kupata ni Allah ndo kafanya nini? Ametaka. Naam, hakuna kupeleka huku wala huku. Haya ni katika maneno ya kishirikina tuliorithi. Miongoni mwa maneno tuliorithi ya kushirikina, mizimu. Umuzimu ni iki? Mzimu ni nini? Na haya, mzimu ni nini? Nimuvuge ndugu zangu na abajiji, nimeuliza kwa nini mara ya kwanza mnalisikia hili neno? Mimi naona watu wamesirika shehe, naona mwashavu ya nabibonye mmesirika. Naam, nini ni sasa kivuge majambo menshi niki mzimu ni nini? Kugira ngo tuvuge huu ni mzimu ni nini? Naam, ni mtu barakallahu fika, ngo ni umuntu yafuye akongera akazuka. Haya maneno tuko nayo mwayeti, mtu aliyekufa kisha akafanya nini? Akafufuka. Suala linakuja ndo mzimu, ni hivyo kabisa. Ndo tunajua hata kama mlikuwa amekaa kimya, ala kulipa kila la kheri, sha amesema ukweli. Ndo imani yetu, watu wanajua hivyo tena, aliyekufa akafufuka na kuja kutuma vinyungutu huku. Sasa sisi vitu vya maajabu, binadamu ameumbwa na mambo mawili, tuko pamoja? Roho imetoka kwa nani? Mwili umetoka ndani ya nini? Ya udongo. Kuna cha tatu? Hakuna, ni viwili. Akifa roho inaenda kwa nani? Mwili unaenda wapi? Naambieni sasa, mzimu ni cha wapi? Ni ile roho imerudi au ni ule mwili umefufuka? Naambieni mzimu ni nini?
Ndio maana utaona ni mwili umeruka, umerudi. Gari kile kikaresoli bila moteri kitatumika? Haiwezekani. Roho iko kule, hichi kitamkaje? Haiwezekani. Na neno la kusema kwamba amefufuka, kafufuliwa na nani? Na tunajua ambaye atakayefufua ni mmoja, ni Allah. Fa idha nufikha fi sur, na kupulizwa baragumu siku ya Kiyama, ndo watu watatoka makaburi kwa amri ya Allah. Huyo mwenye kamfufua mtu siku zake hajafika ni nani? Hakuna hicho kitu. Lakini ni maneno, ni mvugo tu, tumekulia emo tukazoea ngono muzimu ni vitu yenye hakuna. Pana maneno tulirisi ngo kuzimuni, wayagiye mu kuzimu, ngo iwabo ni mizimu. Hakuna hizo fasi, ni yeye. Wallahi, haya ni maneno watu wana makafiri walivicheza masinema wakatutumia sisi. Zile sinema tunazoona ndo tukachukua kwamba ndo realite des choses, ndo uhakika wa mambo. Sio hivyo. Ondoa hizo fikra Muislamu. Linalokusibu linalokupata ni programu za nani? Za Allah. Ondoa uoga, ondoa uoga, mkubali Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye muweza wa kila jambo, yeye ndiye mfalme wa kila kitu. Na shirki, ndugu zangu, ndo a'dhamu dhunub, ni dhambi kubwa kuliko dhambi zote. Kwa nini? Kama tulivyosema, taswiyatun lilmakhluqi bilkhaliq, kumsawazisha Allah na viumbe vyake. Na haitoshi kuonyesha ubaya wa shirki. Allah tabaraka wa taala, shirki ni kumshitaki. Kuna mtu anaenda kumshtaki Allah kwa viumbe. We jiulize, mtoto wako amekufa au ndugu yako amekufa, unaenda kwa mfumo alafu unamwambia nataka nijue nani aliyemuua. Muislamu, haujajua mwenye aliyepanga kifo, haumjui. Allah anatangaza wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, nafsi haiwezi ikaondoka ila biidhnillah, kwa ruhusa ya Allah. De kitaban muajjala ni mwandiko aliyoweka Allah, muda aliyopanga Allah. Wewe unaenda sasa kwa mfumo kwenda kumshtaki Allah, nataka nijue aliyemuua. Mimi nakwambia sasa ni Allah, fanya vile unataka sasa, utafanya nini? Lakini kule utadanganywa, shangazi yako, sijui mjomba wako, sijui na nini, unaenda kuleta fujo mfamilia. Acha Muislamu, tulia. Ndio maana hichi kisomo ni muhimu, ni kukosha, wanaita wanachuoni tashihul almafahim, kusahihisha fahamu zetu. Maneno yote ya ujinga ujinga achana nayo Muislamu, achana nayo. Mambo ya ramli acha. Tuna ni wangapi katika Waislamu leo bado wanaamini kibabo? Salamu alaikum. Mnakijua kibabo? Mnakijua? Yaani mtu ameibiwa, wanaenda kwa mtu sijui anaweka maji hapo, ingizeni mkono mle, mwenye aliiba ndo atanani basi tagute mkirundi ikibabo. Waislamu wanaenda huko, wakitaka kukupeleka huko huko, Muislamu kataa. Waseme kwamba ukikataa utasema kwamba ni wewe mafua, wakitaka waseme hivyo. Usiiweki imani yako katika hatari kwa ajili ya viumbe. Hilo jambo hata serikalini hawalikubali, sio ushahidi watapeleka eti tulienda Mkibabo wakaonekana kwamba wamefanya ametia mkono maji akawa ameungua yeye. Hamna hicho kitu. Mimi mwenyewe binafsi ningaliki mwanafunzi, nilikuwa nasomea Kongo, nyumbani kwenye nilikuwa naikaa waliiba hela saa 4, mimi niko kwa masomo saa 4 hela ikaibiwa, bi maana saa 3 mwenye nazo aliziona, saa 4 akazikosa. Mimi natoka masomo saa 8 nafika nyumbani, ndio ilikuwa sio nyumbani, kwa ilikuwa nafasi naikaa, nilikuwa naenda kusoma. Watu wana hasira na nini, twende kwa mfumo, nilikuwa sijasoma dini na mimi nikawashindikiza, Allah naomba nisamee, nikawashindikiza, tukaenda kwa mfumo. Mfumo akatandika vitu hapo, wana vitu vya kutisha, azana gahanga kumuunu aka ikrane jumjuma Aka kakichwa kakaweka pale mbele kaka tisha hivi, tandika ngozi sijui ya nini pale, akaleta vitu vitu akaweka pale, akaleta kitu na kisahau kinaitwaje, yani kile wakati kama maziwa zamani, igikunga. Asante, hicho kwa Kiswahili nimekisahau Kiswahili, yani kitaji kibuyu. Barakallahu fik. Akaleta kibuyu, akatwambia kila mmoja aende aogote ka kitu kake, kama ni kamti akaweke kwa alama, alafu atadumbukiza mle mkibuyu, kisha atatingisha hivi, mwizi hakatatoka mle ndani. Na mimi bado kijana, na mimi nikasema, na mimi kwanza sikuwa eko, na mimi nikaenda nikatafuta ka kwangu na mwenye aliyeibiwa na yeye akatafuta ka kwake, tukaweka si wote, haya tukamletea pale, akatingisha choko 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 kufanya hivi. Ule mwenye tulikuwa tunasema ni mwizi, na kweli alikuwa na tabia ya kuiba, ndio kakaanza kutoka. Hey, jasho ikatutoka si wote, acha hii hagurukira, acha hii sohokera, akasema zake akatoka zake ya heji amemaliza, nikangoa ametoka, tukabaki tunatazamana sasa pale. Wakatingisha katingisha, tumebakia mimi na mwenye hela mwanamama na watoto wake. Tingisha, mtoto wa kwanza akatoka, tingisha, mtoto wa pili katoka, tingisha, mtoto wa tatu katoka, pakabaki muwili, kakwangu na mwenye hela. Hey. Tingisha abutoki, tingisha abutoki. Akasema huu huyo umebaki ndio wenyewe ameiba. Mwenye hela akamwambia sasa mimi nitajiiba. Akasema kako humu, akasema ndio. Basi kangine kama baki tini huyo, basi ni huyu. Huyu alikuwa kwa masomo. Akasema hapana, imeshaonyesha kwamba ni huyu. Na yeye alikuwa na watoto wake, vitoto vigangi vigangi vya wanaume. Akaviita, njooni mumtie adabu huyu, akubali eti anipige. Na mimi wakati nilikuwa ningali kijana nilikuwa nachukua sio mchezo. Nilikuwa nachukua vitu sio mchezo. Hapo hapa nikapandisha na mimi mambo hapo. Nikaambia mwenyewe anajiamini aje aniguse. Aje aniguse, watoto watatu vya wanaume. Na ni kweli nilivyokuwa, lakini hivi hapana, hivi ni hatari hivi. Hivi tayari shakwisha kwisha hivi. Nikaa niko tayari kabisa, nimepandisha. Nikasubiri mpaka ule jamaa mwenye akasikia haya. Ule mwenye hela akamwambia, mzee, usingoje kuleta tu amguse. Huyu alikuwa hayuko. Saa 3 hela mimi nimeiona. Saa 4 ndio imepotea. Huyu yuko kwa masomo. Amefika saa 8, ameiba aje? Hao watu. Sasa hivi vitu vyote hivi ndugu zangu ni ubandi, ndio maana tumekatazwa kwenda katika vitu kama vile hivi. Vinaiweka imani yako katika hatari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuepukane na haya mambo. Kuna mambo mengi yako mjini, mengi sana. Mambo ya ramli. Kuna mambo wanasema sijui nyota yako imepinda. Kuna wengine wanakuambia sijui kutizamia. Kuna wengine wanakuambia sijui ana nuksi. Mshasikia hizo termi za wale wa uwezi, eti uko na nuksi, sijui uko na mkosi, sijui uko na nini. Na kuna watu wallahi unashangaa ni baba lizima au ni mama lizima linapelekwa mtoni, wanaenda kumuosha mikoshi eti. Tena wakutana na mwanaume ndo anamuosha mwanamke au mwanamke ndo anamuosha. Au watu kweli ni kuoshana tu au kuna vingine wanatuficha? Amwona kama na vingine watu wanatuficha. Wewe mwanaume muoshe mwanamke kweli kweli kweli, umuoshe kweli, umuoshe. Kama sio bandia hapo mnataka kufanya hapo. Kwa hivyo ndugu zangu, shirki ni dhambi kubwa sana. Nimezungumza kwa ufupi, lakini nimependa tu nigusie gusie ili tutoke tuko na baadhi ya maalumati, tuko na baadhi ya fahamu. Tujaribu ndugu zangu, wallahi mwenye anajua kama alifanya hilo jambo, na kuomba ukifika nyumbani, we mwenyewe ingia chumbani, jitoze shahada wewe mwenyewe, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa kuwa wengi tumeishi, lakini mengi tumeyafanya ya kutoa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu, ndani ya Uislamu. Kwa hivyo ni hayo, hii ndio ilikuwa zawadi ambayo nimependa nikuleteeni.
Insha Allah na niletee nafsi yangu, na kwa mara nyingine ninashukuru tena kwa kunipa hii fursa na kwa jitihada ambazo mmefanya muda mzito wa saa 6 huyu, lakini yote mmeyapuuzia, na Allah walipe kila la kheri hao ambao wametuletea takrima. Alhamdulillah, Allah kwenye wametoa wape zaidi na zaidi. Mimi binafsi sintokuwa na mengi, nitapenda tu nisimamie hapa. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.